Mambo yaende.
Forgive.
Samehe.
God wants you to walk while you, He is a defender of the defenseless.
Wewe Mungu anataka ukaweze kutembea kwa sababu yeye ndiye mtetezi wa wale wasiojitetea.
God will bring justice in his time.
Bwana ataleta haki yake kwa wakati wake.
Did you hear that?
Unasikia hilo?
Let me wind up like this.
Wacha nimalize hivi.
The children of Israel suffered injustice.
Watoto wa Israeli waliweza kupitizwa katika matatizo.
They did what?
Walifanyaje?
You know that, Pastor? Eh? The children of Israel.
Watoto wa Israeli walipokuwa wanapitia taabu walifanya nini?
You read Genesis 15 from 12 there. You read. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God is the one who said,
Mungu ndiye aliyesema.
giving a prophecy. I shared, I told you. He said, the children of Israel would go into slavery for 400 years.
Bwana ndiye aliyetoa huu unabii akisema ya kwamba watoto wa Israeli, wana wa Israeli wataenda utumwani miaka 400.
Do you know sometimes God, when he calls you, he says, you now, we are going to go through a painful situation for 10 years.
Unajua wakati mwingi Mungu anapokuita yeye huwa anakuambia kwamba unasikia, tutapitia wakati mgumu na wewe miaka 10.
And you're like, mm-mm. Me, I know how to confess. In the name of Jesus, I confess.
Mimi najua kutoa unabii katika jina la Yesu.
I'm blessed.
Natoa unabii.
I'm more than a conqueror.
Ni Bwana ameniita
No evil, misfortune, or calamity shall come upon the righteous. I'm the righteousness of God.
kwamba kuna tatizo ambalo litawapata wenye haki.
And God is like, I have said,
Mungu anasema ya kwamba nimesema
we are going through training for 10 years.
tuko tunaenda kwa mafundisho kwa miaka 10.
Hallelujah.
Haleluya.
Who is calling you? God.
Nani anakuita? Ni Mungu.
That life is not yours. It belongs to.
Haya maisha, uzima huu si wako, ni wa Mungu.
I have shoes.
Niko na viatu.
I'm the one who knows how I put on the shoes. If I want to go in the dust, I will put. The shoe cannot complain.
Mimi ndo najua vile navaa hivi viatu, ni wapi nataka kwenda, nikivivalia haviwezi lalamika.
Right?
Ni hivyo.
You are God's feet, you are God's mouth. God talks through you.
Wewe ni kinywa cha Mungu na Mungu ananena kupitia kwako.
Nothing belongs to you.
Hakuna chochote ambacho ni chako kwa huu mwili.
The Bible says, Galatians, I was sharing it with Bishop. Galatians chapter 2, verse 20.
Wagalatia 2:20,
I'm crucified with Christ Jesus.
kwamba nimesulubiwa na Kristo.
Did you hear that? I'm crucified.
Unasikia hilo? Nimesulubiwa.
Some of you have not yet been crucified.
Wengine wenu bado hamjasulubiwa.
When they touch you, you're like, ah, eh, eh. That means
Wanapokuguza hivi unatoa kelele.
you are still alive.
Unajua wewe bado u hai, haujasulubiwa.
But if we want results like Paul,
Na kama tunahitaji matokeo kama Paulo
listen, he said, I'm crucified with Christ Jesus.
anasema nimesulubiwa kwa Kristo,
Nevertheless, I live.
ijapokuwa ninaishi,
But not I,
lakini si mimi,
but Christ lives in me.
lakini Kristo ndiye anayekaa nami ndani yangu.
The life I live now, I live by faith of the Son of God.
Maisha ninayoyaishi hivi sasa ninaishi kwa imani kwa mwana wa Mungu.
Huh?
Hey.
The life you live, you live by faith of the Son of God.
Maisha unayoyaishi ni kwa imani ya mwana wa Mungu.
You are, I'm a Munyarwanda, I'm a Munyankore, sijui for us we do. No, Christ lives in you.
Mimi ni Mluhya, mimi ni Mjaluo, mimi sijui ni Kikuyu, sijui kwetu tunafanyanga ni.
Christ.
Hakuna kitu kama hiyo, ni Kristo ndani yako.
You've got to crucify even your culture.
Inatakana basi ukaweza hata kusulubisha tamaduni yako.
You've got to crucify your tradition.
Inatakana basi ukaweze kusulubisha hata
You've got to crucify those things.
mila zako, ukaweze kusulubisha vitu vyote.
I'm happy for this. You come from Rwanda. You would have sat with your fellow Rwandese somewhere.
Nafurahi kwa sababu ya hawa, kwa sababu umetoka Rwanda, ungekuwa umekaa na Mrwanda mwenzako, lakini ameweza kujisulubisha.
But he has crucified that. You know, there are people when they come to fellowship,
Unajua kuna watu wakienda ushirika
they are from Rwanda, they sit.
wanatoka Rwanda wanakaa pamoja, hawajangamani na watu.
No interaction. You've got to crucify that.
Wewe hujajisulubisha.
Hallelujah.
Haleluya.
Crucify. No longer I who live,
Sio tena mimi ninayeishi,
but Christ lives in me.
lakini Kristo anaishi ndani yangu.
Can you say that? Christ lives in me.
Kristo anaishi ndani yangu.
So when they rub your shoulder wrongly, they make something against you, you keep quiet. You don't defend yourself.
Mtu ajapo kufanyia jambo lolote baya, hata akakweza kukugwarusa kwenye beka lako, unanyamaza kwa sababu sio wewe.
He will defend you.
Yeye mwenyewe atakupigania.
Because in God's sovereignty,
Kwa sababu katika ukuu wa Mungu
He wants to lay a table in the presence of your enemies.
anataka kuandaa meza mbele ya watesi wako.
For you, you want to be promoted behind the window. No, God wants to promote you in the presence of your enemy.
Wewe unataka ukaweze kusogeshwa cheo kupitia kwa dirisha? Hapana, Mungu anataka ukapandishwe cheo mbele ya maadui zako.
That's why he allows you to go through those things when they are seeing.
Ndio maana anakuruhusu wewe uende kwenye mateso wakitazama.
They will hurt you publicly.
Wataweza kukuweza kukukwaza peupe.
God will also promote you publicly.
Na Mungu pia naye ataweza kukupandisha cheo peupe.
Hallelujah.
Haleluya.
I wonder some Christians who say when they are talked about, but the Bible says you will be persecuted.
Biblia unakuta Wakristo wengine wanasema ya kwamba wanaongelewa na watu sijui wanawanena mambo mabaya, lakini Biblia nayo inaahidi ya kwamba nyinyi mtasalitiwa.
Have you ever read that? And Jesus himself said, in the world you will have troubles.
Yesu anasema ya kwamba katika dunia muko na matatizo.
Did you know?
Unajua hivyo?
Jesus said it.
Yesu anasema.
Not the devil, not Pastor Roy, Jesus.
Yesu mwenyewe ndiye amesema, si shetani.
He prepared you earlier and said, man, these things will come.
Anawatayarisha mapema, anasema ya kwamba wewe hili litawakuta.
They will reject you.
Watawakataa.
But some of us, when you are a man of God, and at a certain point, God will make sure you are rejected.
Hata sisi watu wa Mungu tunaotumikia Mungu, kuna mahali mpaka Mungu atahakikisha ya kwamba wewe nawe ukataliwe na watu.
And heaven will watch.
Na basi watatazama.
Those of you who are obsessed with the titles,
Wala ambao mmeweza kutawaliwa na vyeo.
when they introduce you, they will introduce you, Roy, Roy, come and preach. Then when you are obsessed with those things, God is crucifying them. They will not call you those titles, they will call you Roy.
Ehe, watu wengine yani unataka yani ukitambulishwa ya kwamba Roy njoo uhubiri, lakini kama wewe ni mtu ambaye unadhamini sana vyeo vyako, hutaki tuitwe jina, unataka at least uambiwe kitu jina kubwa ndo lako lifuate.
Huh? But Jesus, we just say Jesus.
Lakini Yesu tunasema tu Yesu.
And he's not offended.
Na hata Yesu mwenyewe anaona kwamba hakosewi.
Jesus was prophet, apostle, everything.
Yesu alikuwa nabii, alikuwa mitume, alikuwa mchungaji, kila kitu, na hata hashituki akiitwa Yesu.
But we just say Jesus. And he's not offended.
Na hata haoni chochote kwamba ni mbaya.
Why are you offended?
Mbona wewe na wewe ndugu unaumia ukiitwa tu jina?
Why are you offended?
Mbona unaona ni ngumu?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You know, these things waste our time. We want to move from the elementary thing. We want to go and grow. We want to take the world.
Hivi vitu unajua vinatumalizia wakati. Tunataka tukaweze kutoka katika vitu vya chekechea, tukasonge mbele, tukakomae katika ulimwengu wa roho.
When you are a pastor in the area like this,
Unapokuwa wewe ndio mchungaji wa mahali hapa,
you are not pastoring only Christian. You are pastor to the Buddhist. You are a pastor to all the entire region when you are a pastor in the area.
wewe unapokuwa mchungaji mahali kama hapa, hautumiki tu hapa peke yake, lakini unatumika hayo maeneo yote. Wewe ni mchungaji maeneo hayo.
In other words, when you are in the area, if you don't pray, the Muslims will not sleep. Yeah, the Muslims, yeah.
The Muslims. Unapokuwa maeneo na wewe hauombi, wacha nikuhakikishie kwamba Waislamu hawalali.
That's the picture of heaven.
Hiyo ndiyo taswira ya mbinguni.
When God places you in an area,
Kwamba Bwana anapokuona, anapokuweka mahali,
his mindset is kingdom. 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 Kingdom.
mawazo yake na matazamio ya Mungu akikuweka mahali, yeye anazingatia ufalme.
And the kingdom of God is ever increasing according to,
Na ufalme wa mbinguni unaongezeka.
is it Isaiah or Revelations 9:7? He says, of the increase of his kingdom,
Kwa sababu ya kupanuka kwa ufalme wake ama kuongezeka
and peace, there shall be no end.
na amani hakutakuweko na mwisho wake.
Isaiah 9:6. Okay. Praise the Lord. Of the increase.
Bwana asifiwe.
So what are you doing to make sure Jesus walks in you and is increasing the kingdom? What are you doing?
Wewe unafanya nini kuhakikisha ya kwamba Yesu anatembea ndani mwako na ufalme unaongezeka?
Hallelujah.
Haleluya.
And he says, last as I wind up, he says in Psalms 2:8, ask of me. God is saying,
Mungu anasema hivi
I'm talking to those who are always on the elementary.
kwamba nitafuteni mimi ama niulizie.
God expects you to grow from this elementary. And when you have grown, he speaks like this. He said, ask of me.
Mungu anataka wewe ukaweze kukomaa kutoka katika vitu vya utoto, na unapofika hapa anasema ya kwamba niulizieni.
It means also, before God, you have not yet asked.
Inamaanisha pia mbele za Mungu haujaomba chochote.
How can a whole God comes and tells you, ask of me? It means you have not yet asked.
Mbona Mungu akwambie ya kwamba niulizie mimi? Inamaanisha haujauliza.
What does he want you to ask? He has it in the Bible. He said, ask of me, and I will give you nations.
Anasema kwa nini anasema ya kwamba ukamuuliza? Anasema ya kwamba niulizieni nami nitakupa mataifa.
Nations. Are you hearing?
Unasikiza?
You are there. For me, I'm just like Gideon. For me, even the poor call says I'm poor. So what can I do?
Uko tu hapa unasema ya kwamba hata watu husema ya kwamba mimi ni maskini, sasa ni nini naweza fanya?
God turns the weak into strong. That is his glory. That's how he works.
Bwana huwabadilisha dhaifu wakawe wenye nguvu.
With you, he wants to take nations.
Na wewe anataka akaweze kuchukua mataifa.
Don't give an excuse. Don't give excuses.
Usipeane kujitetea ama usijitetee popote.
Ask of me.
Ama usiulize, usipeane sababu. Anasema niulizieni.
So even what you are going through,
Hata kile ambacho unakipitia
it is part of the package.
ni sehemu ya mambo yote, iwe nzuri au iwe mbaya.
Whether good or bad, the agenda is nation taker.
Mwelekeo wake ama kusudi lake ni kuweza kuchukua mataifa.
Some of us are like, for us, we are born to go to heaven. We want to go to heaven. But you are still here. You are still here.
Wengine wetu unasema ya kwamba mmeokolewa kwenda mbinguni, tumeokoka kwenda mbinguni, lakini bado mko hapa.
The bottom line, we should be in heaven. But before you go, there is work, there is ministry, there is an agenda, nations.
Kwa hivyo tutaenda mbinguni, lakini kabla twende kuna kusudio la kufikia mataifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Are you with me?
Uko na mimi?
Are you going to partner with God for nations?
Je, unaenda kushirikiana na Mungu kwa sababu ya mataifa?
Are you going to give an excuse?
Ama unaenda kupeana sababu?
The Bible says in the book of Joshua
Biblia inasema katika kitabu cha Yoshua 24
24, I think 31,
tumai 31,
it says, Israel served God in all the days of Joshua.
katika siku za Joshua zote,
Israel, in other words, there was no time when Joshua stood like this.
katika Waisraeli hakuna nyakati ambapo Joshua angesimama hivi.
He stood, he knew